Leo ni siku ya tatu tangu Zari afunge ndoa na awe mke halali kabisa wa Shakibu. Ni jambo ambalo kila mmoja amefurahia, lakini kuna vitu mbalimbali ambavyo tumeanza kugundua baada tu ya Zari kuwa Mrs. Shakibu. Jana kuna story moja ambayo nimekuletea hapa kuhusiana na watoto wa Zari kuonekana kutopenda kabisa kitendo cha Zari kufunga ndoa na huyu kijana kwa sababu ya umri. Huyu kijana ana umri wa miaka 32 na watoto wa Zari wamepishana kama miaka 10. Yani huyu kijana pamoja na mtoto wa kwanza wa Zari wamepishana kama miaka 10. Hivyo watoto hawa wanaonekana kabisa kwamba hawajapendezwa na hii jambo. Na kuna vitu ambavyo tulianza kugundua kuanzia jana na kuanzia Jumatatu ile ambapo Zari alifunga ndoa tu. Watoto hawa wakaacha kabisa kushinda sebleni. Mara kwa mara Zari alikuwa akiposti video zake mbalimbali, alikuwa anaonyesha kwamba yuko sebleni pamoja na watoto wake wanakula good time na nini, lakini kuanzia Zari afunge ndoa watoto hawa wakaacha kabisa kushinda sebleni, na kuna baadhi ya watu wanasema kwamba watoto hawa sasa hivi wamejifungia chumbani na wanashinda chumbani. Hilo ndio jambo ambalo watu wengi sana wanaliongelea moja kwa moja kupitia Instagram. Lakini kabla ya Zari kufunga ndoa kwenye mwezi wa tatu, mwezi wa pili, kuna kitu ambacho Zari alikuwa anakifanya kwa mtoto wake huyu wa kwanza kabisa, ni mkubwa sasa hivi. Hivyo Zari taratibu kabisa akaanza kumfundisha majukumu ya kiofisi na majukumu ya kazi. Hilo ndio jambo ambalo Zari alianza kulifanya kuanzia mwezi wa pili, mwezi wa tatu, na sisi pia tumeshuhudia namna ambavyo Zari alikuwa anaongozana na huyu kijana kila sehemu. Mara nyingi sana Zari akienda ofisini basi alikuwa anaongozana na huyu kijana, lakini pia Zari akienda kwenye mikutano ya kazi moja kwa moja alikuwa anaongozana na huyu kijana. Lakini kwa bahati mbaya sana sasa hivi huyu kijana nafasi yake inachukuliwa na Shakibu. Huyu kijana ambaye ni mtoto wa kwanza wa Zari alikuwa ameshaanza kumuendesha Zari mara kwa mara, alikuwa anamtembesha huku na huku. Hilo ni jambo ambalo watu wengi walikuwa wanamsifia sana Zari kwamba huyu kijana huenda siku za mbeleni angekuja kumsaidia Zari, kwa sababu Zari sasa hivi umri wake unazidi kukimbia na miaka 42, hivi karibuni atakuwa na miaka 60, 50. Hivyo kuna baadhi ya vitu itakuwa ni ngumu sana kufanya. Ndio maana akaanza kumtumia sana kijana wake katika kumwelekeza shughuli na biashara zake za hapa na pale, kwa sababu kule South Africa sasa hivi Zari ana shule, at the same time pia Zari inasemekana kwamba anafungua hospitali hivi karibuni. Kuna video moja ambayo Zari aliweza kushare mwezi uliopita, ni kama alikuwa anafungua hospitali. Sasa majukumu haya yote ya kijana wa kwanza wa Zari, ya mtoto wa kwanza wa Zari, majukumu haya sasa hivi yanahamia kwa Shakibu, kwa sababu Shakibu ndiye ambaye amekuwa bega kwa bega na Zari the Boss Lady. Watu wanasema hapa Zari utaumizwa, ni afadhali ungemwamini mtoto wako na kumfundisha majukumu yake ya hapa na pale, kwa sababu sasa hivi majukumu ambayo ilibidi amfundishe mtoto wake, majukumu haya moja kwa moja yanahamia kwa Shakibu ambaye ndo mpenzi wake, lakini pia ndo mume wake Zari the Boss Lady. Sasa hapa kuna vitu viwili. Hapa Zari atazidi kutengeneza uhasama kati ya baba pamoja na mtoto. Mtoto atakuwa anamuonea wivu Shakibu, lakini pia Shakibu atakuwa anamuonea wivu mtoto wa Zari the Boss Lady kwa ule ubeneti ambao Zari akijaribu tena kuwa na mtoto wake. Hivi hii ni dalili mbaya sana kati ya Zari pamoja na familia yake. Lakini pia ukiachana na haya yote, inasemekana kwamba kule South Africa Zari ana nyumba nyingi sana, kama sio tatu ni nne. Hivyo inasemekana kwamba watoto wake sasa hivi wameamua kuhama kabisa mule ndani kwa Zari the Boss Lady kwa sababu wanaona mambo ni meusi. Ndio maana sasa hivi ukiona video mbalimbali ambazo Zari anaziposti basi utamuona Nillan pamoja na Tiffah tu, lakini wale watoto wakubwa ni kama wameanza kujiondoa taratibu kabisa na hawataki kabisa kukaa karibu na Shakibu. Hilo ndio jambo ambalo tumelinotice hata kipindi kile ambacho Zari alienda Uganda pamoja na watoto wake wote. Watoto hawa walikuwa ni kama wanamkataa Shakibu, ile ukaribu na Shakibu walikuwa hawataki kabisa. Hilo ndio jambo ambalo watu wanasema Zari hapa itabidi achague kusuka au kunyoa, achague watoto au achague mume wake, au ataweza kukaa nao wote kwa pamoja kwamba jamani, mimi sasa hivi nimeamua kufunga ndoa na kuna hili na hili na hili, itabidi mkubaliane na hali. Hivyo ndivyo ambavyo Zari itabidi afanye, aitishe kikao kati ya mume wake pamoja na watoto wake ili wajue wanaliwekaje hili jambo. Asante sana mtangazaji, naitwa Hansi David HD. Una mawazo gani kwa watoto wa Zari the Boss Lady? Hapo chini tukutane kwa pamoja na tuweze tukawashauri watoto wale, kwa sababu huenda bado ni wadogo na wanahitaji ushauri wa hali na mali. Nikushukuru sana kwa Kwa kuwa umetoa time yako na kutazama habari hii. Usisahau kusubscribe na kutazama habari mbalimbali kutoka Hot Chamber TV. Nikushukuru na nikutakia siku njema.